Sauti nzito Vincent Oduor. Tusalie kwenye kapu hilo. Hisia mseto zinazidi kukumbatia uamuzi wa mahakama kuhusu hatima ya mchakato wa BBI, huku baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa handisheki sasa wakiapa kuufufua mchakato huo iwapo watashinda uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hata hivyo, vinara wa Kenya Kwanza sasa wameapa kumfungulia mashtaka Rais Uhuru Kenyatta pindi tu atang'atuka mamlakani kuhusiana na pesa za umma ambazo zilitumika kuinadi BBI. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi ana taarifa hiyo kwa kina.
Kauli ya mahakama ya juu kuhusu BBI inaonekana kusisimua upya ulingo wa siasa, huku vinara wa muungano wa Kenya Kwanza unaowajumuisha naibu rais William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ukiivulia njuga uamuzi huo. Huku wakisifu uamuzi wa koti, vinara hao wamewasuta Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuupigia upatu mchakato wa BBI. Kadhalika, viongozi hao ambao walikuwa katika kampeni Wajir na Lamu wameapa kumshtaki Rais Kenyatta kwa matumizi yoyote ya fedha za umma katika kunadi BBI.
President Uhuru, hata kama wamesema huwezi kushtakiwa ukiwa ofisi, we shall set up an inquiry to find out how much money was spent on BBI, who authorized this expenditure, and will hold everybody to account.
Hawa jamaa kwa muda wa miaka 4 wametumia karibu bilioni 20 na hata zaidi kutuzungusha.
The Handshake Brothers need to make an apology to the people of Kenya. They have wasted 4 years of our time. They sabotaged the Big Four plan that was going to give jobs to our young people in favor of a fraudulent exercise meant to satisfy the selfish interests of a few people.
Viongozi hao wakidai Rais Uhuru ana bahati sana mahakama imetoa kauli kuwa hawezi kushtakiwa akiwa mamlakani.
The least we expect from the promoters of the BBI nonsense is for them to own up.
And President Uhuru today, unfortunately for you, you have no capacity, you have no ability, you have no opportunity to say you will revisit.
Bungeni, wabunge wa kambi za Azimio na Kenya Kwanza walirushiana makombo sihaba.
Mr. Speaker, what the judges have said is do it right, and reggae is back on. So all we need to do is go on in August and reggae is back.
The Handshake Brothers love you, but Kenyans hated you more. Rest in peace, BBI.
Allow me to inform the Honorable Sankok that contrary to his celebration, he should actually be mourning, because out of 7 fundamental points, the Supreme Court allowed 5 grounds. Of fundamental importance is that it has set the stage for reggae to resume immediately after the elections.
The ruling today, Mr. Speaker, that the president is immune. Mr. Speaker, that does not also confer immunity to the many public servants who were engaged in this illegal and unconstitutional process, Mr. Speaker, like one PS of Interior who came out and told Kenyans that they are going to swallow this process like malaria queen.
The most dangerous concept that was raised in that process was the issue of the basic concept. If the courts had allowed basic concept structure, the basic structure concept or doctrine, Mr. Speaker, reggae would be as dead as a dodo.
Na bado tunatarajia BBI itarudi na itakuwa tu sawa. Wenye anataka kwenda kusherehekea waende asherehekee tu kama kawaida.
And Baba has said that BBI will be back. Reggae will be back after Baba is sworn in as the fifth president of the Republic of Kenya.
Licha ya mwanya unaopigiwa debe na wakereketo wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, mawakili waliohusika wanakiri hakuna chochote kinachoweza kufanyika katika kipindi cha muhula wa Rais Kenyatta.
The general outcome is that the BBI has come to an end. It has been declared null and void.
We can say affirmatively that today marks the end of the BBI bill insofar as it has been declared unconstitutional.
BBI cannot go on now. The reason being, for you to amend the constitution, you must do it within 1 year before the general elections. The general elections are coming in August.
So it is upon proponents of BBI and the political leadership that supported it to decide whether they want to bring it up now, whether they want to bring it up in its entirety, They might very well decide to go and even expand it. So it is up to them to now decide on what is going to be the way forward.
But for now, Uamuzi huu wa mahakama ya juu sasa ukitoa pigo kubwa kwa wakereketwa wa BBI, huku wakitakiwa kufuata taratibu zilizowekwa kuhakikisha chochote ambacho wanachokifanya kinafuata maagizo. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.